In the National Assembly. Na mimi naelewa katiba vizuri. Kuna devolution, na devolution inasema kuna mikakati ya county na kuna mikakati ya national government. Rĩu niĩ ndoka kũruta wĩra wakwa wa kumagaria mbeca, ndige nĩ ndakũhandĩra over mbia governor, nĩ ndahandĩra over contractor wĩra, rĩu niĩ ndĩyeherie. Ndĩrĩũkaga kũrĩa macungwa, ngoka kũrĩa mĩkohoro, na atumia me thoko, na athuri makĩendia kĩrĩa mendagia. Hallelujah! Niko sawa, siko sawa? Nyinyi ndio mlichagua huyu madhe, mukasema ako sawa kabisa. Na rĩrĩa ndĩraria maũndũ kũrĩa national government, nĩ njũĩ nĩ mũndũmagĩrĩra. Ngĩaria kũrĩa bunge, ta ira ndĩratigirwo tũrĩ MPs atano bunge tũkĩarĩrĩria kahũa. Tũra debate bill ya kahũa for more than 3 hours. Tũrĩ ajumbe atano. Njugaga, "My people of Githunguri. These are the great people of Githunguri." Na nĩ tũnogete gũikara ndoro-inĩ, tũtigũtubĩra rĩngĩ twĩ thoko. Atumia a Gĩthoko nĩ mwanoga? Nĩ mũkwenda gũthamio rĩu mũthiĩ kũndũ kwega? Sasa maneno ya kuhamisha watu, gavana, ni yako. Maneno ya kupanga ni yako. Mimi nimefanya yangu na nimewapatia nafasi mfanye kazi. Mimi niko mbali, nginderie na wĩra wakwa wa CDF. Hau nĩ hega? Governor, hii county, hii sub county ya Githunguri, watoto wa shule wanakula kila siku chakula wanaita tap to eat. Na watoto wa Githunguri wote, almost 22,000 of them, wanakula kila siku chakula moto moto na madhe. Na chakula moto moto iko tamu, haiko tamu? Tamu kabisa. Na rĩu tondũ gavana nĩ heanĩte irio, ona gũtuĩka ti niĩ ndĩhaga irio icio, irĩhagwo nĩ aciari kĩbaũ. Niĩ no ngũthaithe, tondũ marutaga kĩbaũ rĩ, narĩ korwo ma no wĩkĩre gakũmi ĩ, ũmatigĩrie gakũmi. Kana tiguo? Ĩ gavana witũ ma, tondũ nĩ tũkwendete. Ta rora ũrĩa wĩna smile njega ma. Smile ta ĩno. Thaka to ũũ. Na Ngai nĩ mwega. Mũndũ wakwa ndũkangũithie ngũinĩre o ũguo ũcoke umagare. Tondũ tũrĩhaga kĩbaũ rĩ, gavana angĩtuongerera gakũmi, githĩ ti wega? Wongerere gakũmi gavana, marĩhe gakũmi, nĩgetha rĩrĩ, mũndũ ũretigagĩra kuongerera kana nĩ ũndũ wa kĩbaũ rĩ, tũmũhe wĩra, tũmũhe wĩra, mwĩke atĩ nĩ ũndũ wa atĩ. Hau nĩ hega? Ona mũngĩgatua Wamatangi na kau kangĩ getwo Mathĩ rĩ, iko shida? Bas, hiyo tumekubaliana, gavana. Hau hakuongerera nĩ mũrakena mũno, kwanja mwena ũyũ. Hena mabataro. Maya nĩ mabataro. Macio nĩ maku ti makwa. MCAs wetu ambao wako hapa wakiongozwa na MCA wa hapa area hii, Muhija, mshikilie gavana afanye kazi 5 years, because there are people who don't like us, and if we allow them to scatter us, maendeleo haitaendelea katika Kiambu. Please, shikilieni huyu mzee. Mnajua huyu mzee vita zake zilianza wakati alikataa na shamba za Kiambu. Alikuwa anafinywa apatiane mashamba yetu ambayo ilikuwa imepiganiwa na wajukuu na wazazi wetu. Ancestral land, mĩgũnda ya agu na agu, nĩyo Wamatangi aretagio. Ta rĩu haha Gĩthũngũri, haha Ndithi, hena mũgũnda wa ĩka 50. Na mũgũnda ũcio waheanĩtwo nĩ mũkoroni hĩndĩ ya Mau Mau, tondũ mũito wa Rari ũrĩa warĩ kũrĩa Rari, andũ mokire kũng'erwo haha Gĩthũngũri. Gũgĩtuĩka mũgũnda ũcio nĩ ancestral, not for Githunguri, not for Kiambu, but for the whole of the mountain. Hiyo shamba kuna watu wanaichorea wajenge nyumba za affordable housing. Sisi tunasema hivi, kama mnataka kuleta maendeleo, wale wako hapa kutoka national government, kujeni mkae chini na mimi, mkae na governor, mkae na DC, tuwatafutie shamba zingine ambazo mnaweza jenga hizo nyumba. Hiyo ya Mau Mau, hiyo ya Mau Mau tumekataa. Watu wangu, watu wangu, mũgũnda wa Mau Mau ũrekwo ũikare wĩ wa Mau Mau. Okorwo nĩ mũrenda mĩgũnda, Githĩga twĩna mĩgũnda, Komothai tũihũrĩtie mĩgũnda, nĩ tũkũmũhe mĩgũnda ya gwaka nyũmba icio cia Ruto, cia affordable, ndĩciĩtaga cia Ruto. Nĩkĩ kĩramũthekia? Nĩ twaiguithanĩria andũ akwa? Ndĩ sawa kana ndirĩ sawa? Gavana wona woria ũhoro wa affordable housing Gĩthũngũri, uge tũroigire twĩna mĩgũnda, tũikare thĩ, tũcire, tũneane kĩrĩa tũraneana, mũgũnda ũtagatũria ciũria mĩaka ĩgũka. Kama ninaongea ukweli, nipigie kama kofi jameni. Mimi nimekuwa nikipinga serikali ya Ruto. Na nimekuwa nikipinga kwa sababu niliona tunanyanyaswa. Na mimi huwa naongea ukweli. Ukweli useme usisemwe. Ukweli useme usisemwe. Nitoboe. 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 Tunajua ni kwa nini walikuwa wanataka kutoa Rigathi Gachagua. Ni kwa nini walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana kutoa Rigathi Gachagua? Ni kwa sababu Rigathi Gachagua ameamua kuongea ukweli on behalf of the oppressed communities of Kenya. Niseme nisiseme? Tunajua ni kwa nini walikuwa wanalala usiku wakipanga kutoa Rigathi Gachagua. Kwa sababu Rigathi Gachagua amesema, wacheni kubomolea watu manyumba. Rigathi Gachagua amesema watoto wote wa university, wale wanataka masomo ya university, wapatiwe pesa ya HELB kama wanatoshana. Akasema wale watoto wetu walienda barabara wakati wa Gen Z demonstration, wale ambao walipatikana kama wako na makosa, kwa nini wanauawa? Akasema wacheni kuua watoto wetu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Akasema kama mnataka kufuta watu katika serikali ya Kenya Kwanza, msitoe watu wa mlima peke yake. Kama mnatoa watu, mtoe watu kwa jumla. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Rigathi wa Gachagua akasema kama mnataka kupatanisha watu, kama mnataka watu wawe kitu kimoja, lazima maendeleo iende sambamba kila kona ya Kenya. Na akasema miradi yetu ambayo ilikuwa imeanzishwa na Uhuru Kenyatta, akasema hiyo miradi yote iwekwe pesa imalizike. Niseme nisiseme? Nilisema kama kuna mtu anataka mimi nibadilike, hata kama mnaniambia hii na hii, kabla hamjamaliza hospitali yetu ya Githunguri, hakuna pahali tutapelekana. Niseme nisiseme? Kama hamjamaliza barabara yetu ya Githunguri Town, hakuna pahali tutasikizana. Niseme nisiseme? Pesa ya wakulima wa kahawa mulitoa zikiwa bilioni 6, mukachukua bilioni 2.1, mukaficha kununua treasury bills. Mukakataa kupatia wakulima wa kahawa pesa yao, mukaenda kununua treasury bills, na profit ya treasury bills nyinyi ndio mnajua pahali mnapeleka. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Rais wakati alikuja hapa Githunguri, alisimama hapa kwa stadium, akasema hapa Githunguri ataleta milk coolers 25. Akaongezea tano, akasema milk coolers zitakuwa 30. Zimekuja, hazijakuja? Mumeziona? Mumeziona? Kama hujaleta hizo milk coolers ulisema hapa stadium, Wamuchomba lazima aongee. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wamama wetu ambao wanajifungua walikuwa na kadi tulikuwa tunaita Linda Mama. Ukatoa Linda Mama, ukatoa Linda Mama, ukatuletea hii ingine inaitwa SHI, SHA, da, du, da, de, du, de, da, du, de, da, du, de, da, to. Niseme nisiseme? Wamama wetu wanazalia kwa barabara, wamama wetu wanazalia nje ya hospitali.
Hakuna pesa ya Linda Mama. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Barabara zote za Mau Mau zile zilikuwa zimeanzishwa na serikali ya Uhuru Kenyatta, tukaweka pesa kwa bunge 250 million. After 4 months hiyo pesa ikatolewa ikaachwa 70 million. Kwani ni pesa tu ya huku Central inatolewa? We tumebebwa ufala. Ai, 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 hapana. Hap, eh? Wacheni niwaambie, inyuĩ nĩ mũkandirikana, inyuĩ mũkaririkana mũtumia waragia ma na ũtetigagĩra tondũ njaragia ma. Ona mũngĩndũmĩra borithi ciothe ta ici mũrehete gũkũ, no ngwaria na no nguga andũ nĩ anogu na manogetio nĩ shi na sha na da na du na di na sha na du. Watu wa Githũngũri ĩ, nĩ mũgathura rĩngĩ, nĩ mũkahe hinya ndĩmwaragĩrĩrie. Saa hii watoto wa university kutoka Mlima Kenya wanawekwa kwa ile system ya HELB, kwa sababu system ya HELB inatumia kitu inaitwa population means. Wanachagua watoto kulingana na pahali umetoka, kama kwenyu kuna title ama hakuna title, kama mnaishi nyumba ya kukomboa ama ni nyumba yenyu ya nyumbani. Watoto wa hapa Mlima Kenya, niseme nisiseme? Watoto wa hapa Mlima Kenya wanawekwa band 5, band 4 na band 3. Watoto wa eneo zingine wanawekwa band 1 na band 2. Tumechoka kubaguliwa, lazima watoto wetu wapatiwe haki yao. Niseme nisiseme? Mothe maanga ingwaria ciothe. Rigathi wa Gachagua akaanza kuweka jam watu wa mlima wasifutwe kazi. Wakati walitoa Rigathi wa Gachagua, hata siku 2 haikuisha, wakaanza kutoa watu wetu ambao wako katika serikali, positions ambazo ziko juu juu. Ninapoongea hapa sasa hivi, University of Nairobi wakatoa Profesa Kiama kutoka kiti ya uongozi wa University of Nairobi. Niseme nisiseme? Wakati tuliongea maneno ya SHA kule bunge, CEO wa SHA Bwana Wachira akatolewa nje. Jana registrar ya University of Nairobi, registrar alikuwa acting registrar Dr. Njuguna wa University of Nairobi, jana akatolewa.